Oh, haleluya. Bwana Yesu asifiwe wapendwa, amani ya Bwana iwe pamoja nanyi. Natumai kwamba mnaendelea salama na karibuni katika programu yetu ya siku ya leo. Leo ni tariki 28. Ya leo ni tariki 28 Oktoba mwaka wa 2025. Karibuni tena katika kipindi chetu kizuri cha maswali na majibu. Siku hizi naona nilipojibu swali la kuhusu mhubiri mwanamke, nimeona maswali yamekuja mengi ya kuhusu mhubiri mwanamke. Sasa nikasema tutayajibu hayo yote ya mhubiri mwanamke, ili kwamba watoto wa baba wawe na msimamo mzuri kwenye neno na wawe pia na uwezo wa kueleza mtu mwingine pale anapokuja kwao na kuambia kilicho tofauti na neno. Nawe pia na uwezo wa kusaidia wahubiri wanawake, sababu wahubiri wanawake kumbe ni wengi, ni wengi mno katika kona zote duniani, ni wengi. Na nimepata taarifa ya kwamba Tanzania ndo wanajaa haswa wengi sana wahubiri wanawake. Hey, hii ni ajabu sana. Hii ni ajabu sana. Kidogo huku kwetu imekuwa kama hoga hoga hivi, mhubiri mwanamke anatembea na aibu aibu. Lakini nasikia kuna nchi zingine wako free kabisa na wanatembea na wanafanya lolote walipendalo. Haya, hebu basi naomba tukasikilize swali la huyu mama ambaye ameuliza pia swali ambalo linaambatana na hili swala la wahubiri wanawake. Naomba ukasome hilo swali lake, ameandika nini?
Nasema hivi.
Ya, subiri subiri nikupe mic kabisa. Ukalisome kwenye mic ili kwamba wasikilizaji waweze kulisikia vizuri.
Swali linasema hivi: Shalom mchungaji, mimi ni mama mchungaji.
Okay. Ndio. Okay.
Hivi ndivyo nilivyokuwa mchungaji. Nilikuwa kwenye maombi, malaika wa Bwana akanishukia
Alikuwa kwenye maombi, malaika wa Bwana akamshukia
na kuniambia ya kwamba naitwa ili niwe mchungaji.
Kumwambia ya kwamba anaitwa yeye ili awe mchungaji.
Je, ni halali?
Okay. Haya, nashukuru sana kwa swali lako. Bwana akubariki. Umeshazima hiyo eh? Bwana akubariki mama. Na sisi ni watu ambao tunathamini sana maombi na tunathamini sana vitu vya kiroho, na kila wakati mtu anapokuwa na maono ya kiroho kwetu ni jambo la kumuunga mkono na kumwambia hongera na asante. Kwa hiyo cha kwanza kabisa nianze kukupongeza kwa jinsi ulivyojipa muda wa kwenda kwenye maombi. Kama nimeelewa vizuri ili swali lako ni kwamba ulikuwa kwenye maombi, unaomba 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 unaomba, wenda ghafla ukapata maono. Unasema malaika wa Bwana akakujia. Sijui kama yalikuwa maono, kama ilikuwa ndoto, ilikuwa sauti, I don't know, lakini kifupi malaika wa Bwana akakujia ukiwa kwenye maombi, na ule malaika akakwambia kwamba wewe umeitwa ili uwe mchungaji. Huenda akakuelekeza na mahali pa kwenda kujenga kanisa. Wow! Ukasema Mungu ameniita kufanya kazi yake. Kwa hiyo ukaenda mama, na ukaanza, na mpaka leo wewe ni mchungaji. Na umesikia mimi nikihubiri nikisema ya kwamba mwanamke hastahili kuwa mchungaji, na wewe unasema uliitwa na Mungu mwenyewe. Wow. Aya, mama, kitu cha kwanza ni kwamba ongera, naheshimu maono yako, naheshimu maombi yako uliyoyaomba, naheshimu yote yaliyokutendea na yote uliyoyapitia. Sina tatizo na hiyo, isipokuwa tu kuna baadhi ya mambo ambayo nataka uyafahamu. Yeah, kuna baadhi ya mambo muhimu ambayo nataka uyafahamu, uyajue, uyaelewe, ili kwamba haya yakusaidie katika Ukristo wako. Jambo la kwanza ni kwamba si kila ndoto ambayo inatoka kwa Mungu. Hilo ni jambo la kwanza ambalo kabisa ni muhimu sana, unapaswa ulielewe hilo. Si kila ndoto au maono, sawa? Sio kila ndoto, sio kila ndoto au maono yanayotoka kwa Mungu, sawa? Yanayotoka kwa nani? Kwa Mungu. Wengi wa hawa watu wanaosema Mungu alinionyesha, Mungu alinionyesha, asilimia kubwa ya hawa watu ni mapepo ndio yanawapitia. Yaani, ili nataka kabisa nikuelezee ili muelewe.
Wengi wao watu mnaoona kwenye mitandao, nilikuwa hivi, haleluya, Mungu akanionyesha, Mungu akanionyesha. Asilimia kubwa ni mapepo ndio yanawaonyesha. Asilimia kubwa ya ndoto ambazo watu wengi wanaota, anasema nilikuwa nimelala, Mungu akaja akaniotesha, ni mapepo ndio yanawaotesha. Kwa hiyo ni swala la kuwa makini sana. Si kila ndoto ambayo inatoka kwa Mungu, si kila maono unayoyaona ndio yanatoka kwa Mungu. Hapana, kuna chimbuko nyingi sana ambazo zinaweza zikasababisha wewe kupata maono au kuota ndoto. Hebu naomba kidogo kafungue Biblia yako hapo. Fungua kwanza katika kitabu cha Mwanzo.
Mwanzo
Yeah, Mwanzo 37.
37.
Anza kwenye mstari wa kwanza.
Mwanzo 37 nasema kwa jina la Yesu Kristo.
Aha.
Yakobo akakaa katika nchi
Huyo ni Yakobo.
iliyosafiri baba yake katika nchi ya Kanaani.
Katika nchi ya Kanaan.
Hivi ndivyo vizazi vya Yakobo.
Ndiyo, ndiyo.
Yusufu aliyekuwa mwenye miaka 17 alikuwa akichunga kondoo pamoja na ndugu zake, naye alikuwa kijana pamoja na wana wa baba.
Aha. Aha. Yes, naona unaweza ukasimamia hapo, tusiende mbali. Hapo utaona ni maono ambayo Yakobo aliyapata. Hapa nataka niwaonyeshe chimbuko la kwanza la maono ni kwamba kweli kuna maono yanatoka kwa Mungu. Kuna ndoto inatoka kwa nani? Kwa Mungu. Kama hiyo nyumbani utaenda mwenyewe unasoma hicho kitabu cha Mwanzo 30 na ngapi?
Saba.
Na 7. Utaona hilo ono jinsi lilivyokuwa. Kwa hiyo chimbuko la kwanza ni Mungu. Hebu fungua kitabu cha Mathayo. Yes. Mathayo 1:20.
Mathayo 1:20.
Ehe.
Basi alipokuwa akifikiri haya,
Huyu ni Yusufu. Yusufu alipokuwa akifikiri jinsi ya kumwacha mke wake kwa sababu alibeba ujauzito katika mazingira tata. Tazama,
malaika wa Bwana
malaika wa Bwana akamtokea Yusufu katika ndoto akisema, Yusufu mwana wa Daudi, usihofu kumchukua Maria mkeo, kwa sababu ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
katika ndoto akisema, Yusufu mwana wa Daudi, usihofu kumchukua Maria mkeo, maana mimba yake ni ya kwa uwezo wa Roho.
Kwa hiyo kifupi hapa nataka nikuthibitishie ya kwamba ndiyo kuna ndoto au maono yanayotoka kwa Mungu. Sasa tunajua pia habari za Farao, sitaki tu kuliongeza hapo. Alipata ndoto, alipata maono, ng'ombe 5 wembamba, ng'ombe 5 wanono, wale 5 wanono wakala. Yaani hiyo inawezekana. Tunajua habari za Yusufu, alipata maono. Kwa hiyo chimbuko la kwanza la maono au ndoto inaweza ikatoke kwa nani? Kwa Mungu. Hili nataka ulijue ili ulifahamu, ili usiamini ya kwamba kila mtu anayesema Mungu alinionyesha, Mungu alinionyesha, yaani kweli Mungu alimuonyesha. Hapana. Kuna wengine wengi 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 sana ambao Mungu hawaonyeshi chochote isipokuwa tu anaonyeshwa na mapepo. Chimbuko la pili ni mawazo yako ya kibinadamu au hisia zako. Mawazo yako binafsi wewe au emotion zako. Unaweza ukapate ndoto, ukaote ndoto, ukapate maono ambayo yanatokana na mawazo yako. Sio hata Mungu, sio hata shetani, yani mawazo yako tu. Unalala na njaa, unawazawaza wali, tumelala njaa hivi, kama ningepata wali. Unalala usiku unaota unakula wali. Unafikiri hiyo wali imetoka wapi? Ni mawazo yako ambayo ulikuwa unawaza wali. Hebu naomba ufungue katika kitabu cha Mhubiri 5:3.
Mhubiri 5.
Mhubiri sura ya 5 mstari wake wa 3.
Kwa maana ndoto huja kwa sababu ya shughuli nyingi,
Aha. Endelea hapo chini.
na sauti ya mpumbavu kwa njia ya wingi wa maneno.
Ndoto huja kwa sababu ya shughuli nyingi. Yaani kuna watu wanawaza wanaota mandoto kwa sababu amefanya kazi, amechoka. Kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa wa uote ndoto upate maono, kumbe ni mawazo yako. Wewe ulikuwa unakutania unatakataka kuwa mchungaji, unatakataka kuwa mchungaji, boom, sasa unakuja kuota ndoto. Ni mawazo yako. Nataka niongeze nyingine. Chimbuko nyingine ya ndoto, sawa, ni pepo wachafu. Pepo wachafu, yaani shetani mwenyewe, yaani ibilisi, Yaani nguvu za giza. Hawa nao wanazalisha ndoto, wanafanya watu waote ndoto. Naomba ufungue Biblia yako katika Wakorintho wa pili 11:14.
Wakorintho wa pili
Wakorintho wa pili 14.
11 11:14. Wala si ajabu, maana shetani mwenyewe hujigeuza
Eti wala si ajabu shetani mwenyewe
awe mfano wa malaika wa nuru.
anajigeuza awe mfano wa malaika wa nuru ili kuwasumbua wana wa Mungu. Kwa hiyo unaweza ukakutana na shetani kwenye ndoto, unafikiri kwamba umekutana na Mungu, kumbe umekutana na shetani. Ongeza nyingine moja, Yeremia 23 25 hadi 32. Yes.
Yeremia 23.
Kitabu cha Yeremia sura yake 23 kuanza mstari wa 25 hadi 32.
Nimesikia walioyasema manabii wanaotabiri uongo kwa jina langu,
Nimesikia walioyasema manabii wanao, hawa ni manabii, these are prophets ambao wanatabiri uongo. Unasikia hapo eh? Manabii ambao wanatabiri nini? Uongo, tena kwa jina la nani? La Mungu. Endelea.
wakisema, nimeota ndoto, nimeota ndoto.
Wakisema nimeota ndoto, nimeota ndoto.
Je, mambo hayo yatakuwa katika mioyo ya manabii wanaotabiri uongo hata lini?
Wanaotabiri uongo hati.
Manabii hao wenye udanganyifu katika mioyo yao wenyewe.
Aha. Umefika 30 na ngapi hapo?
Hapo ni 27 sasa.
27. Endelea.
Wanaodhania kuwa watasaulisha watu wangu jina langu kwa ndoto zao wanazomhadithia kila mtu jirani yake, kama vile baba zao walivyosauli.
Yes, nafikiri unaweza ukaishia hata hapo. Kwa hiyo kifupi, hizi ndo chimbuko tatu kubwa ambazo zinazalisha ndoto. Kwa hiyo sio kila ndoto uliyoota inatoka kwa Mungu. Inaweza ikatoke kwa nani? Kwa shetani. Inaweza ikatokana na mawazo yako binafsi, au inaweza kweli ikawa imetoka kwa Mungu. Kwa hiyo kila wakati unapoota ndoto, kila wakati unapoona maono, usiseme haraka haraka kwamba nimeona Mungu amenionyesha. Hapana. Tulia kwanza, kwa sababu kuna chimbuko nyingi ambazo zinaweza zikakufanye wewe uote ndoto, na unapoota hiyo ndoto ikawe haitokani na nani? Na Mungu. Kwa hiyo mama, wewe unasema uliota ndoto, cha kwanza nataka uelewe hili kwamba si kila ndoto ambayo inatoka kwa Mungu. Na mifano ni mingi sana katika Biblia ya watu wengi sana ambao waliota ndoto, walioteshwa na shetani. Tusome mfano mmoja. Aya, fungua katika kitabu cha Yeremia 23, 25 hadi 32.
Yeremia 20,
Hii ambayo tumetoka kusoma sasa hivi tu.
oh,
Okay. Hawa ni manabii 20, si tumetoka kuisoma sasa hivi.
Yeremia 23,
Okay. Isome tena.
Yeremia 23
Irudili. Kwanza 25.
kuanzia 25. Nimesikia walivyosema manabii wanaotabiri uongo kwa jina langu,
Walivyosema manabii wanaotabiri uongo. Unaweza kuishia hapa. Hawa ni manabii lakini wanatabiri uongo kwa jina la nani? La Mungu. Manake waliota ndoto, waliona maono. Sababu tofauti ya ndoto na maono ni kwamba ndoto ni maono ya usiku na maono ni ndoto ya mchana. Nothing like that. Maono ni ndoto ya macho wazi, sawa? Na ndoto ni maono ya umelala, kitu kama hicho. Tofauti ya maono na ndoto ni kwamba moja unaona umelala, nyingine unaona haulali, lakini ni mambo yale yale tu. So hawa ni manabii. Hawa manabii wanatabiri uongo kwa jina la Mungu wakisema ya kwamba nimeota ndoto. Kwa hiyo hizi ndoto kwa vile ni ndoto za uongo, kwa vile wanatabiri uongo, maanake ndoto zinatoka kwa nani? Kwa shetani. Baba wa uongo ni nani? Si ni shetani. Kwa hiyo unaweza ukawe nabii na kumbe unaoteshwa na shetani, na huku unatabiri kwa jina la Mungu. Kwa hiyo hawa watu wote wanaosema ya kwamba Mungu amenionyesha, Mungu amenionyesha, usiwaamini haraka. Usiwaamini haraka, kwa sababu katika Biblia wapo watu wengi sana waliotabiri uongo kwa jina la Mungu na wakisema ya kwamba Mungu amewaonyesha. Sio hapo tu, hata ukisoma katika kitabu cha Wafalme wa Pili, Wafalme wa Kwanza 22 kuanza mstari wake wa 19, hapo utasikia habari za jinsi Ahabu alivyofariki. Ahabu jinsi alivyofariki, mbinguni kulikuwa kikao, wakaulizana wakasema, atakufaje huyu Ahabu?
Sababu Mungu alitabiri kupitia nabii Eliya akasema ya kwamba Ahabu kwa jinsi alimuua Naboti kwa kumdhulumu shamba lake na damu ya Naboti ikalambwa na mbwa, Ahabu na yeye atauawa hivyo hivyo na damu yake italambwa na mbwa. Alitabiri hivyo nani? Nabii Isa Eliya. Nabii Eliya ndiye aliyetabiri hivyo. Sasa huyu nabii Eliya akafa. Nabii Eliya alipokufa, ile tabiri alilolitoa waliendelea kulijadili mbinguni. So mbinguni wakawa katika kikao, huyu jamaa tutamuuaje? Kama tukikosa mbinu anaweza asife. Wakapata suluhu, akasema huyu jamaa tutamuua, sababu si ana mpango wa kwenda vitani, ana mpango wa kwenda kupigana Ramoti Gileadi. Kwa hiyo cha kufanya hataenda kabla hajauliza manabii wake. Kwa hiyo tutaweka roho wa uongo katika vinywa vya manabii wake watabiri uongo, ili kwamba aende kupigana wapi? Ramoti Gileadi. So atakapoenda kupigana, mshale wa kwanza umpate yeye na yeye afe. So mnakumbuka hiyo historia vizuri, nafikiri Wakristo wote wanaifahamu hii. Kwa hiyo sasa huyu Ahabu alipokuwa amekaa anataka sasa kwenda kupigana vita, akaita ndugu yake mfalme wa Israeli alikuwa anaitwa Yoshafati wakati ule. Kwa hiyo akaita Yoshafati, njoo tukae chini unisaidie tupambane. Yoshafati akasema haina shida, tukae chini tuliwaze hili. Wako chini Ahabu na Yoshafati, wafalme hawa wawili wanapanga vita vya kwenda kupigana wapi? Ramoti Gileadi. So Yoshafati akaambia Ahabu, mfalme, tutaenda hivi bila kuuliza Mungu? Ahabu akaambia Yoshafati, haina shida, mimi si nina manabii hawa. Asema haya basi, hebu waulize tuwasikie. Kwa hiyo wakaita wale manabii 400 wote wa Ahabu wakafika pale. Ahabu akauliza manabii wake, je, tupande Ramoti Gileadi? Manabii wa Ahabu wote kwa jumla wakatabiri wakasema, ishi milele mfalme, nenda Ramoti Gileadi utashinda vita. Yoshafati akaambia Ahabu, kwa nini hawa manabii wote wanatabiri jambo moja? Je, hakuna nabii mwingine ambaye mnaweza mkamuite ili tusikie na yeye atasema nini? Ahabu akaambia Yoshafati, kuna kanabii kengine kamoja hivi waga kaniongelee mema. Hebu kaiteni kwanza. Kwa hiyo wakaenda ndio wakaita Mikaya mwana wa Imla, wakamleta. Aliyekwenda kumchukua pale ni Sedekia ambaye alikuwa mfalme wa manabii wa Ahabu. Walipofikisha pale mbele ya mfalme, mfalme Ahabu akauliza Mikaya mwana wa Imla, tabiri, twende Ramoti Gileadi. Mikaya akasema, nimeona Israeli wametawanyika kama kondoo asiyekuwa na mchungaji. Bwana we, ule Zedekia aliposikia huo nabii akapiga Mikaya kofi. Akamwambia, roho wa Mungu ametokaje kwangu mimi na kuja kwako wewe? Sisi tumetabiri mfalme aenda atashinda, wewe unasema hatashinda. Kofi. Si ndio sasa huyu Mikaya akaanza kusema, sikilizeni sasa maono. Mbinguni kulikuwa mkutano, na huu mkutano walikuwa wanatafuta jinsi gani watakavyomuua Ahabu. Na nimeona kumetumwa pepo wa uongo katika vinywa vya manabii wa Ahabu ili watabiri uongo, huyu Ahabu aende vitani afe, ili neno alilotabiri nabii Eliya litimie kwa jinsi ulivyoua Naboti kwa ajili ya kumdhulumu shamba lake. Ahabu akaambia watu muweke gerezani, nikirudi huko nitamuua. Mikaya akaambia Ahabu, ukirudi gerezani maana yake sikuongea na Mungu. Na kweli Ahabu alipoenda vitani, mshale wa kwanza ukampata Ahabu. Ina maana hawa manabii 400 wa Ahabu, 400 manabii wote wakatabiri kwa pepo ya uongo. Pepo ya uongo. Na kuna kitu kingine tunaitwa l'esprit de python. Sijui tunahitaji kwa Kiswahili. Python ndo satu, yule joka mkubwa. Joka moja hivi watu wanazoea kucheza naye. Anaitwa kwa Kiswahili ule satu, sisi tunamuita satu. Sasa kule satu ndo ngege, ndo ukisema satu, chatu. Chatu, voilà. Kuna roho nyingine inaitwa roho ya chatu. Sijui kai. Baba yangu, sisi tunazoea Kifaransa, sasa hichi Kiswahili cha kutafsiri tafsiri hiki. Hii roho ya chatu nayo inaweza ikakufanya utabiri uongo. Na wakati roho ya chatu imevamia kanisa, utasikia sikia lile kanisa linaongeaongea mazuri ya mchungaji. Yaani wakati wa kutabiri linatabiri tabiri mazuri ya mchungaji. Si unakumbuka katika kitabu cha Matendo ya Mitume yule mtu aliyekuwa anatabiri kwa roho nani, kwa roho wa chatu? Aha. Kwa hiyo huyu chatu ni nyoka, lakini ni roho mbaya ambayo inaweza ikakufanya utabiri na utabiri tabiri mema kwa ajili ya mchungaji wako. Mchungaji umebarikiwa, mchungaji umebarikiwa, mchungaji utaenda mbinguni. Kumbe ni roho ya uongo. Hii mifano yote nimetoa ili kuwazipitishia ya kwamba si kila mtu anayesema nimekutana na Mungu, nimekutana na Mungu, yani amekutana na Mungu. Hapana, kuna wengine wanakutana na mapepo.
Sasa swali liko hapa. Sasa utajuaje kama umekutana na Mungu au kama umekutana na mapepo? Si ndio kuna swali hapo sasa? Hebu naomba sasa unisikilize hapa. Mnifuate kwa makini. Mimi natakaga nijibu kitu ili kila mtu aelewe. Isiwe tu kama lile jibu la shule la msingi, 5 kuongeza 6 ni ngapi? Hapana. Hii hapa tujibu kitu tukikieleza ili mtu atakayesikiliza hili pia awe na uwezo wa kueleza mtu mwingine. Katika Agano la Kale ukifungua kitabu cha Kutoka 28 mstari wa 30. Katika Agano la Kale kulikuwa kitu kinaitwa Urimu na Timimu. Tumimu. Okay. Katika Agano la Kale kuna kitu kilikuwa kinaitwa Urimu na Tumimu. Sawa? Hebu nieleze kwanza kabla wewe kusoma. Hii Urimu na Tumimu ni nini? Hii Urimu na Tumimu yalikuwa ni majiwe mawili madogo. Sawa? Tumajiwe tuwili tudogo. Sasa tule tumajiwe tuwili tudogo tulikuwa tunawekwa katika kifuko cha kifuani cha kuhani mkuu. Kuhani mkuu wakati anataka kufanya kazi ya kuhani alikuwa anavaa mavazi ya kikuhani, sawa? So katika yale mavazi ya kikuhani kuna vazi nyingine alikuwa anavaa juu ambalo linaundwa na majiwe 12. Sijui unanielewa vizuri. Okay. Sawa, si 12 hii. So hicho kifuko cha kuhani mkuu kilikuwa kinaundwa na majiwe 12 hapa. Sasa yale majiwe 12, kila jiwe moja lilikuwa linawakilisha kabila moja la Israeli. Yaani tukisema hili la mwisho linawakilisha kabila gani ya Benjamini. Kabila nyingine hapa tuseme kabila ya Yuda. Tuseme hapa kabila ya Efraimu. Tuseme hapa kabila, yaani kila jiwe linawakilisha kabila moja. Sasa haya majiwe yalikuwa yanawekwa kwenye kitu kama kijiguo ambacho kuhani mkuu alikuwa anavaa. Sasa mle ndani mle, sawa, ndo walikuwa wanachukua hayo majiwe mawili ambayo yanaitwa Urimu na Tumimu, wanayaweka mle ndani. Hii Urimu maana yake nini? Urimu maana yake mwanga. Urimu maana yake nini? Mwangaza, mwanga. Na Tumimu maana yake mkamilifu. Yaani hapa ilikuwa kama vile mwangaza mkamilifu. Kwa hiyo sasa yule kuhani mkuu anapovaa kile kifuko cha kuhani mkuu, anachukua tule tumajiwe tuwili anatuingiza mle ndani ya kifuko cha kuhani. Sasa wewe Mwisraeli unakuja na ndoto yako. Unapata vizuri hapo? Unasema mimi nina ndoto. Wanakuambia sawa, njoo. Wewe ni wa kabila gani? Unasema kwanza kabila lako. Oh, mimi ni wa kabila la Benjamini. Si tulipanga majiwe hivi? Si ndo majiwe haya? Na tukasema hili hapa ndo jiwe la kabila la Benjamini. Okay. Kwa hiyo wewe Mwisraeli unakuja na ndoto yako. Unasema mimi nina ndoto. Okay, wanakuambia haina shida. Kuhani mkuu anasimama mbele yako. Anaanza kukuuliza maswali ambayo utakuwa unaitika kwa ndio au hapana. Kwa hiyo unaeleza ndoto yako mwenyewe. Unamaliza kueleza ndoto yako, kuna maswali watakuuliza. Kama unaongea kweli, lile jiwe la kabila yako litatoa mwangaza, linawaka psh, psh. Na kama unaongea ukweli, lile jiwe la kabila yako halitawaka. Kwa hiyo hii ndo njia waliotumia katika Agano la Kale ili kujua ya kwamba unaongea uongo au unaongea ukweli. Kwa hiyo wao walitumia kitu kinaitwa Urimu na Tumimu. Kwa hiyo walikuwa wanaenda kumuuliza Mungu mambo kwa njia ya Urimu na tu. Hebu naomba basi kwanza ukasome hapo. Kasome kwanza hapo katika kitabu cha Kutoka 28:30.
Kutoka 28.
28:30. Maandiko yanasemaje?
Nasema hivi: nawe utie hizo Urimu na Tumimu.
Urimu, u, iko u, U, Urimu na aha.
Yes. Tumimu
Huyu ni Mungu anaambia kuhani mkuu, nawe utie hizo Urimu na Tumimu, aha,
katika kile kifuko cha kifuani
Aha, katika kile kifuko cha kifuani.
cha hukumu.
Okay. So kifuko cha kifuani cha hukumu ndo haya majiwe 12 ndo yalikuwa yanaunda kifuko cha kifuani cha hukumu, haya majiwe 12. Kwa hiyo sasa anachukua hii Urimu na Tumimu ambayo pia ni majiwe, anayaweka ndani ya hichi kifuko, sababu kifuko kilikuwa nafasi hivi mtu anaweza akaingize mkono. Kwa hiyo anayaweka ndani ya hiki kifuko. So hii ndio ilikuwa hukumu, kifuko cha kifuani cha hukumu. Kwa hiyo unakuja wewe unaongea ndoto yako, unakuja wewe unaongea maono yako, jiwe la kabila yako, kama unaongea kweli litawaka, litatoa mwangaza mkamilifu. Voilà pourquoi on l'appelle, naanza Kifaransa. Ndio maana walikuwa wanaita ile Urimu na Tumimu, sababu itatoa mwangaza mkamilifu. Sijui kama watu wanaelewa. Hebu naomba uruke haraka uende katika kitabu cha Hesabu 27:21.
Hesabu
Ya Hesabu 27:21.
inasema, naye atasimama mbele ya Eleazari kuhani, naye atamuulizia kwa hukumu ya ile Urimu mbele za Bwana kwa neno lake.
Eleazari ambaye alikuwa kuhani mkuu wakati huo. Aha, atamuulizia Voilà. Ehe, atamuulizia kwa hukumu ya ile Urimu na Tumimu mbele za Bwana. Kwa hiyo utahukumiwa kupitia nini? Urimu na okay, naomba uongeze tena katika Samueli wa kwanza 28:6.
Samueli wa kwanza
28:6.
28:6. Lakini Sauli alipouliza kwa Bwana,
Lakini Sauli alipouliza kwa Bwana, eti Sauli alipouliza kwa Bwana, Bwana hakumjibu.
Bwana hakumjibu, wala kwa ndoto,
Bwana hakumjibu wala kwa ndoto, wala kwa Urimu, wala kwa manabii.
wala kwa Urimu, wala kwa manabii.
Kwa hiyo njia walizokuwa wanatumia ili Bwana akujibu ilikuwa aidha ndoto, aidha manabii, aidha Urimu. Kwa hiyo Bwana hakujibu Sauli hata kwa Urimu. Kwa hiyo sasa hapa nataka niwape picha ya kwamba hata leo tuna Urimu na Tumimu yetu. Amen. Leo pia tuna nini? Urimu na Tumimu, ambayo sasa ukipata maono ukipata ndoto yako unaileta kwenye Urimu na Tumimu ya leo. Sio swala tu unaanza tu nimeota Bwana ameniambia hivi, nimeona maono Bwana hapana, sio hivyo, sio hivyo. Yapeleke kwanza. Na ndo tatizo kubwa tumekuta katika makanisa mengi yanayojiita makanisa ya utakatifu. Yaani wao mpaka kuna wakati ule tulikuwa tunajiuliza tunasema, hizi ni kanisa au ni klabu za wasikiliza ushuhuda? Yani hicho mpaka tumefika hatua tunajiuliza hayo maswali. Tunasema jamani, hii ni kanisa. Kuna mahali tulienda tukajiuliza, hii ni kanisa au ni klabu ya wasikiliza ushuhuda? Ni watu walijikusanya pamoja tu wakajiunda klabu ya wasikiliza ushuhuda, lakini sio kanisa, sababu haina chochote kinachofanana na kanisa. Yaani huyu akija na ushuhuda wake, niliota Mungu ananiambia, oh, Mungu alimwambia hivi. Oh, naye akiota, niliota Mungu ananiambia watu wasivae suruali. Oh, Mungu alisema tusivae suruali. Au anasema niliota Mungu alisema tusivae pete. Oh, Mungu alisema tusivae pete. Oh, naye niliota Mungu. Yes, I mean, me demand. So which kind of church is this? Hii ni kanisa aina gani? Yaani ni kanisa aina gani? Kila kitu ambacho mtu aliota au aliona, wewe unakishikilia. Oh, niliota Mungu alisema wanaume wote wasivae mkanda. Hey, Mungu alisema hapana kuvaa mkanda. Kuvaa mkanda ni dhambi. Niliota. Yani kila mtu analeta kila ujinga wake, kila kitu alichokiona, wewe anakushuhudia tu na unakubali hapo hapo, unafikiri ni kweli. Hapana. Lazima kwanza hayo mambo yachunguzwe kwenye neno, sababu shetani anaweza akapitia hayo mambo. Tumeona shetani anajigeuzaga kuwa malaika wa nuru. Kwa hiyo shetani anaweza akajigeuze akajifanye kuwa malaika wa nuru na mkapotoshe watu, mnafikiri kwamba mnawaambia kweli, kumbe mnawaambia uongo. Tumekuta makanisa mengi yamegeuka klabu za wasikiliza ushuhuda, yaani sio makanisa tena, ce n'est plus l'église. Yaani ushuhuda una nguvu kuliko neno. Ukishasema tu kwamba Nilikuwa kuzimu. Oh, alikuwa kuzimu. Mimi te demande sasa quel genre d'église? Hii ni kanisa aina gani? Hii ni kanisa aina gani? Kanisa likuwaje hivi? Kanisa linaongozwa na neno, si ushuhuda. Yaani mtu yoyote hata kama anatoka wapi akisema tu Bwana alinipeleka kuzimu, Bwana alinipeleka kuzimu huyu. Sasa una uhakika gani kama ni Bwana alimpeleka kuzimu? Yaani qu'est-ce qui prouve que ni Mungu alipeleka kuzimu? Una uhakika gani alipelekwa na Mungu? Kwa nini huwezi waza kama anadanganya alipelekwa na shetani? Unamkubali kubali haraka kivipi? Inabidi kwanza yule mtu apimwe kwanza. Katika hapa tu kuna fundi hapa. Sio si fundi huyu hapa anafanya kazi. Unafikiri anafanya kazi hivi hivi tu? Ana kipimo. Sawa? Ambacho anapima. Je, hapa ni salama? Okay, pamenyooka. Anapima kwa pima maji kwanza, aone kama pale ukuta utaenda vizuri. Ana kipimo cha pima maji. Uike pima maji ye tije Swahili yo. Pima maji ni niveau d'eau. Ile wa maso anatumia ndio inaitwa pima maji kwa Kiswahili. Na umike je Swahili unomwa. Fundi anatumia pima maji. Unaona huko? So hiyo pima maji ndio inamuonyesha sawa, hapa ukuta uko vizuri. Now imagine kama fundi angekuwa na pima maji. So kanisa ambalo linapokea kila ujinga, kila upumbavu ni kama vile fundi ambaye hana pima maji. Mwisho wake atajenga ukuta, utaenda hivi unaenda vile, anaharibu mjengo wote mzima. Kwa nini? Kwa sababu amepokea kila ujinga na kila upumbavu. Sasa ndugu zangu, lazima tupime kila jambo kwenye Urimu na Tumimu. Na mnajua Urimu na Tumimu yetu ni nini? Mwanga mkamilifu wetu ni nini? Ni neno la Mungu. Neno la Mungu. Kwa hiyo uwezi ukaje tu ukatuambie niliota maoto, niliota maono, niliota ndoto, Mungu alinipeleka kuzimu na tukakuelewe. Sisi sasa tutakusikia. Yaani sisi hapa hata useme uliota mandoto ulikuwa na mamalaika milioni 10. Sisi tunakusikia. Sema vyako. Unasema niliona hiki. Ukisema chenye kuwa kinyume cha neno tunakwambia uko na mapepo. Yaani ukatae ukubali, huwezi kututishia sisi. Sisi huwezi kututisha eti nilikuwa kuzimu, nikaona maono, nikaona watu wanaungua kuzimu. Hiyo si kila mtu anajua kama watu wanaungua kuzimu. Utatutisha kwa hiyo. Sisi huwezi kutuambia niliona maono, niliona mbinguni kuna watu. Hiyo ni kweli, mbinguni kuna watu, kila watu wako mbinguni. So uliona nini? So maono ambayo utaona lazima yawe ni kitu ambacho kiko sambamba kwenye neno. Unaona hapo? So uwezo ukatuletee tu kila ujinga tu unafikiri tutakubali. Na huyu anaweza akawe sio Mungu, ni shetani. Unapata hapo? Kwa hiyo Urimu na Tumimu yetu ni nini? Ni neno. Hebu naomba usimame. Simama tena ukasome kidogo hapa katika Matendo ya Mitume 17:11.
Matendo ya Mitume 17.
Matendo ya Mitume 17:11. Biblia inasemaje?
Biblia inasema watu hawa walikuwa waungwana kuliko wale wa Thesalonike, kwa kuwa walilipokea lile neno kwa uelekevu wa moyo, wakayachunguza maandiko kila siku waone kwamba mambo hayo
Tusikie habari za watu wa Beroya. Walikuwa waungwana kuliko wale wa Tesaloniki. Walilipokea lile neno kwa uelekevu wa moyo. Wakayachunguza, wakachunguza nini?
neno hilo.
Maandiko kila siku. Hawa ndio Wakristo wa kwanza kabla yetu. Yaani walipokea neno la mtu kwa uelevu na kuchunguza nini? Maandiko. Kwa hiyo unapoota ndoto yako, unapoona maono yako, ilete, lakini tunachunguza nini? Maandiko. Yaani tunaangalia ile ndoto yako, yale maono yako, tunayalinganisha na nini? Na maandiko. Hatukatai ndoto, unaweza ukakataa ndoto. Hatukatai maono, unaweza kataa maono, lakini kwanza maono yako tunaipima kwenye Urimu na Tumimu. Jiwe lisipotoa mwangaza, maana yake ndoto yako ni ya uongo. Sasa hapa mwangaza ni nini? Mwangaza ni maono yako kukubaliana na maandiko. Hatuna kiongozi mwingine. Hebu ongeza. Ongeza tena. Ongeza katika Wathesaloniki 5:21.
Wathesalonike
Wa kwanza, yes, Wathesaloniki wa kwanza 5:21.
wa kwanza 5:21.
Ndiyo.
Jaribuni mambo yote lililo jema.
Jaribuni mambo yote. Jaribuni mambo.
Yote. Utayajaribu vipi mambo yote? Utayajaribu kwenye neno. Ndio hayo ambayo Mungu anatuelekeza, uyajaribu kwenye neno, uyapime kwenye neno. Kwa hiyo sio kila jambo tu unalisikia tu unakubali tu na una hapana, unaliamini na wewe pia unaanza kulitangaza. Kuna mtu alipata maono, kuna mtu alipata maono. Sasa una uhakika gani kama ni maono ya Mungu? Je, yanaambatana na neno? Sasa la première question. Hebu ongeza tena. Ongeza tena katika Petro wa kwanza 4:1.
Petro wa kwanza 4.
Petro wa kwanza 4:1. Inasemaje?
Basi kwa kuwa Kristo aliteswa katika mwili wake,
Eti kwa kuwa Kristo aliteswa katika mwili wake, ninyi nanyi, aha, kwa maana
ninyi nanyi jivikeni silaha ya nia ile, kwa maana yeye aliyeteswa katika mwili ameachana na dhambi.
Okay, uko kwenye Petro wa kwanza sura ya 4 mstari wake wa kwanza. Okay, ongeza katika Wagalatia 1:8.
Wagalatia 1:8. Wagalatia 1:8.
Wagalatia 1:8. Aha.
Wagalatia 1:8.
Inasema hivi, inasema aje? Mtu akihubiri injili tofauti na ile aliyohubiri Paulo alaaniwe. Ndio Wagalatia hiyo 1:8.
Ndio.
Isome.
Nasema hivi, lakini kwa kuwa sisi au malaika wa mbinguni atawahubiri yoyote isipokuwa hii tuliyowahubiri.
Lakini ijapokuwa sisi wahubiri au malaika wa mbinguni atawahubiri ninyi injili yoyote isipokuwa hii tuliyowahubiri, huyo malaika alaaniwe. Sasa hebu turudi sasa kwa huyu mama, kwenye ndoto ya huyu mama, si ndio hivyo? Huyu mama si alisema ya kwamba alikuwa kwenye maombi, si ndio hivyo? Akaota akasema malaika anamjia. Huyo malaika akamwambia kwamba yeye ameitwa ili awe mama mchungaji, si ni hivyo? Awe mama mwalimu, si ni hivyo? Sasa tuchukue sasa ndoto ya huyo mama baada ya mimi kuwaeleza haya yote, tuipime sasa kwenye neno. Tuchukue sasa ndoto ya huyu mama tuingize sasa kwenye Urimu na Tumimu yetu ya leo, ili tuone kama jiwe litawaka, ili tuone kama itatoa mwanga. Sawa, tufungua sasa Urimu na Tumimu. Fungua Urimu na Tumimu katika kitabu cha Timotheo wa kwanza,
Timotheo wa kwanza
Timotheo wa kwanza 2:11 12.
2:11,
Timotheo wa kwanza, sawa, yes, 2:11, no, 14 mbali sana, hadi 12 tu.
2:11 hadi 14. 12.
Yeah.
Mwanamke na ajifunze katika utulivu,
Hiyo ndio Urimu na Tumimu inaanza kuongea. Huyu mwanamke ajifunze katika utulivu.
utulivu, akitii kwa kila namna.
Akitii kwa kila namna. Sikiliza Urimu na Tumimu inasema
Simpi mwanamke ruhusa
simpi mwanamke, ishi hata hapo, ruhusa ya kufanya nini?
ya kufundisha.
Ya kufundisha. Hii ndo Urimu na Tumimu inaongea hivyo. Urimu na Tumimu inasema simpi mwanamke ruhusa ya kufundisha. Si ndio Urimu na Tumimu yetu hii? Sasa huyu mama yeye akasema kwamba alikutana na malaika kwenye maono, akamwambia kwamba mama, nenda ukafundishe. Na Biblia imeshasema simpi mwanamke ruhusa ya kufundisha. Kuwa mchungaji, sema yake utafundisha neno. Unaweza kuwa mchungaji ambaye hahubiri neno. Aha. Sasa Biblia imeshasema simpi mwanamke ruhusa ya kufundisha. Yeye huyu mama anasema alikutana na malaika akamwambia wewe nenda ukafundishe. Huyu malaika hivi ni wa Mungu au ni wa shetani? Ndio maana Paulo alisema katika, hebu rudia tena pale pale. Rudia pale pale katika Wagalatia 1:8.
Wagalatia 1:8.
Wagalatia 1:8 inasemaje?
Wagalatia 1:8 nasema hivi,
Aha. Aha.
lakini japokuwa sisi
Ijapokuwa, sio pole pole hapo, ijapokuwa sisi, yani sisi wahubiri katika lugha nyingine. Aha.
au malaika
Au malaika. Sawa? Ishi hata hapo. Sasa huyu mama katika ndoto yake anasema alikutana na nani? Na malaika. Na Paulo alisema ijapokuwa sisi au malaika akiwaletea injili nyingine, afanywe nini huyo malaika? Alaaniwe. Sasa Paulo huyo huyo ameshasema usimpi mwanamke ruhusa ya kufundisha. Wewe unakutana na malaika anakuletea injili nyingine tofauti. Maana yake huyo malaika wako afanye nini? Alaaniwe. It's very simple and clear.
Kwa hiyo mama, tunalaani huyo malaika wako kwa jina la Yesu, na tuna hayo mamlaka ya kumlaani. Kwa nini? Kwa sababu ameleta injili tofauti na ile aliyohubiri Paulo. Hebu ongezee huyu mama tena, muongezee tena katika Wakorinto wa kwanza 14:34.
Wakorinto wa kwanza 14:30
14:34 ndio.
Nasema hivi, wanawake na wanyamaze katika
Wanawake wanyamaze katika kanisa. Wanawake wanyamaze. Aha.
kanisa, maana hawana ruhusa kunena,
Endelea. Hawana ruhusa kunena. Aha.
bali watii kama vile inavyo
Bali watii kama vile inenavyo Torati nayo. Wanawake wanyamaze katika kanisa. Wewe Paulo ashakwambia unyamaze katika kanisa, unyamaze. Wewe unasema ulikutana na malaika alikwambia usinyamaze. Sasa mama, yani katika tu somo fupi kama hili tunagundua ya kwamba wewe aliyekutembelea sio Mungu, ni shetani. Sasa huyo mama anasema ya kwamba alikuwa kwenye maombi, malaika wa Mungu akamtembelea. Mama, kwa taarifa yako, sio malaika wa Mungu aliyekutembelea, ni mapepo ya shetani. Tunajuaje kama ni mapepo ya shetani? Kwa sababu yamekuja kinyume ya neno. Na kitabu cha Wagalatia 1:8 kimetuambia malaika akija hivyo alaaniwe. Kwa hiyo wewe na huyo malaika aliyekujia, huyo malaika sio malaika wa Mungu, na akiwa wa Mungu basi analaaniwa. Kwa nini? Kwa sababu amekuja kinyume ya neno. Ndio maana nimewaambia wengi wanaosema sema, oh, nimeota ndo, nimeona maono, nimeona maono, nimeona maono ya kuzimu, nimeona. Walio wengi wanadanganya, most of them good liars. Watu wanadanganya watu tu, sababu watu wanafikiri ya kwamba watu wataokoka kwa hoga wa kwenda kuzimu. Et ça c'est une des choses que j'ai levé dans les mentalités déjà. Hatuko wa Kristu kwa sababu ya kuogopa kwenda kuzimu. Hapana, hapana, hapana. Nimeona hicho kitu kimejengeka katika akili za watu, haswa katika nchi za huko. Yaani nimekuja gundua watu wanaokoka kwa sababu ya hoga wa kwenda kuzimu. So anajitahidi kuishi neno kwa sababu ya hoga wa kwenda wapi? Kuzimu. Wakati sisi hakuna mahali hata pamoja ambapo Biblia inasema eti kuzimu ilijengwa kwa ajili ya watoto wa Mungu au kwa ajili ya wanadamu. Kuzimu ilijengwa kwa ajili ya shetani na malaika zake. Sasa wanani wanadamu ambao wataenda kuzimu? Ni wale ambao hawakuishi neno, ndio ambao wataenda wapi? Kuzimu. Hivyo unapata vizuri hapo. Lakini kwanza mwanzoni kabisa kuzimu haikuumbwa kwa ajili yako. Jambo la pili, wote ambao ni Wakristo Bwana aliwajua kabla misingi ya dunia haijakuwepo. Kwa hiyo unapaswa kuwa na confidence kwamba wewe ni mwana wa Mungu, ni mteule, huwezi enda kuzimu. Utaendaenda kuzimu? Wewe sio wa kuzimu. Wewe ulikuwa na Mungu katika umilele. Sawa? Baadaye Mungu akazunguka akakuleta katika nyakati, na hivi tena unarudi kwenye umilele ulikokuwa. C'est ça le tour du maître. Kwa hiyo hakuna mtu wa Mungu ambaye angeenda mbinguni atakayeenda kuzimu. Hapana. Wataenda kuzimu tu wale ambao wangeenda kuzimu, na wataenda mbinguni wale ambao wangeenda mbinguni. Haya yote Mungu aliyajua na kuyaplan kabla ya kuumbwa kwa dunia. Kwa hiyo mimi nikiwa mteule, nikiwa na uhakika na Mungu wangu, sina hoga wa kwenda kuzimu, sababu siwezi enda kuzimu. Unanipata vizuri hapo? Kwa hiyo mimi sio Mkristo kwa sababu ya hoga wa kwenda kuzimu, sababu siwezi enda kuzimu. Nitaendaje kuzimu? Na mimi sio wa kuzimu, mimi ni wa mbinguni. How can I go to hell? I can't. Mimi ninachofahamu ni hiki, nitaishi neno, na siishi neno kwa nguvu zangu mimi, lakini ni kwa nguvu zake yeye. Ndio maana nilikuwa nimeandaa neno kufundisha watu utakatifu ni nini, ili watu waelewe, sababu walio wengi wanafikiri utakatifu ni kule kujilimbikizia masheria, sheria nyingi, yaani unaishi na hizo sheria and then now you become holy, sababu huko mshika sheria. Hapana, hakuna mwanadamu mtakatifu isipokuwa tena uwe ndani ya yeye aliye mtakatifu ambaye ni Yesu Kristo. Kwa hiyo ndugu zangu, ninachotaka kuambia ni hiki: usiwe mtu mshika masheria, usiwe baba msikiliza kila shuhuda kwa hoga wa kwenda kuzimu. On n'est pas chrétien. Okay, wacha nitoe mfano mzuri. Hivi Sisi tumezaliwa kuwa Wakongomani kwa kupenda kwetu? Hapana. Je, tuko Wakongomani kwa kupenda kwetu? Hapana. Sisi tulizaliwa Wakongomani na hatuwezi geuka. Hatuwezi geuka. Hata leo nitoke niende Ulaya, nitakuwa mtu wa Umarekani lakini wa asili ya Kikongomani. Lakini mimi ni Mkongomani. Na siko Mkongomani kwa kupenda kwangu. Na ndivyo watu watakavyoenda mbinguni. Watu hawaendi mbinguni kwa kupenda kwao, ni kwa neema ya Mungu. Kwa hiyo kama Mungu alikujua kabla ya misingi ya dunia haijakuwepo na ukaandaliwa kwenda mbinguni, uwe sasa na confidence. Ishara kubwa kwamba utaenda mbinguni ni hiyo kwamba umeamini. Ishara kubwa kwamba utaenda mbinguni ni kwa sababu wewe unaishi neno. Unaishi nini? Unaishi neno. Sawa? Neno la wakati wako. Ishara kubwa kwamba utaenda mbinguni ni kwa sababu uko tofauti na wale wengine. Kwa hiyo unapaswa kuwa na confidence. Sababu hii imefanya Wakristo wengi wanaishi kwa mashaka kama watoto wa kambo. Wanaishi kwa mashaka. Nakumbuka wimbo wa Rose Muhando. Wanaishi kwa mashaka, hawajiamini tena. Kama vile nikifanya hivi naenda kuzimu. Nikifanya hivi hapana. So you don't have confidence in yourself. Unapaswa uwe na uhakika na Mungu uliye naye ya kwamba mimi siwezi potea. Mungu hawezi kukuokoa leo ili akupoteze kesho. Haiwezekani. Mungu akikuokoa anakuokoa, na hakukuokoa leo, alikuokoa kabla misingi ya dunia haijakuwepo. Na upendo wa Mungu ni mkubwa kuliko dhambi zako, na Mungu alimaliza swala la dhambi siku ile pale Kalvari. Kwa hiyo sasa thibitisho kubwa kwako ni kwa sababu unaishi neno. Kwa hiyo ukitereza kidogo unarudi haraka na kuomba msamaha. Unaona hapo sasa, ukifanya kitu kimoja kabaya, roho yako inakosa amani. Unaona huko, ukienda kuiba unakosa amani, unaomba msamaha. Hiyo ni thibitisho ya kwamba wewe ni mbegu ya Mungu. Sasa uwe na uhakika na confidence kwamba unaenda mbinguni. Kwa hiyo usiokoke kwa hoga wa kwenda kuzimu, sababu tu hoga wako huwezi kukufanya usiende kuzimu. Kama utaenda kuzimu, hata uwe muoga jinsi gani, kuzimu utaenda. Haya ndio mahubiri nataka watu waelewe ili wawe na confidence ya Ukristo walionao, kama hii tulionayo sisi. Wewe unaamini unaweza potea? Hapana. Na mimi siwezi potea. Yaani me I cannot. Yaani siwezi potea. It is impossible. Haiwezekani mimi kupotea. And I believe that with all my heart. Kwamba nitaenda mbinguni. Nitaenda mbinguni. Kuwe nini kuwe nini, nitaenda mbinguni kwa neema ya Yesu Kristo. Unaona hapo eh? So hii neema tayari mimi ninaijua na niko nayo. So huu hoga wa kwenda kuzimu ndio sasa unafanya watu shuhuda ikija boom wanashika. Shuhuda nyingine ikija boom wanashika. Ndio akisema jamani nilikuwa kuzimu, wanakamata hiyo. Wala akisema nilikuwa kuzimu, ingine ya kuzimu. Hoga wa nini? Mgongo kwa utaenda kuzimu, nani ndio alikwambia utaenda kuzimu? Wewe watu washapenda kuzimu kuliko hata mbinguni. Haya basi, imekuwa dakika ngapi?
47.
Hey, wacha tusimamie hapo kwa leo. Asante, naamini tumejibu hilo swali. Bwana awabariki na watu wa mashuhuda mashuhuda, msiwe mnawaamini haraka, ila wachunguzeni kwanza kwenye neno. Na shuhuda yako, maono yako yakienda kinyume ya neno, moja kwa moja huyu ni shetani. Asante na Bwana awabariki.